Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tupo tena na muhanga ambaye amekutwa na tatizo ambalo tulikuelezea tokea siku kama tatu zilizopita. Leo ni siku ya tatu bado anateseka, na leo atatuelezea changamoto ambazo anakutana nazo pamoja na shutuma ambazo tumeambiwa na watu ambao wanamzunguka, jamii kwa ujumla, ndugu, jamaa na marafiki, kuhusiana na kwamba yeye alikuwa anatembea na wake za watu na mganga ambaye inasemekana anadai kwamba yeye alitembea na mkewe ndiye akampa hili tatizo. So leo tunapiga naye story na atatuelezea jinsi gani anavyokutana na changamoto katika maisha yake. Sasa hivi anashindwa kufanya kazi za kila siku na hali hii ambayo yuko nayo. Bwana, mambo vipi kaka?
Mambo mabaya sana kwa tatizo ndo hili mnavyoliona.
Na kuwatokea upate hii issue, hii shida, kwanza kabisa labda ungewaelezea watu ambao wanakutazama ni changamoto zipi unakutana nazo?
Changamoto ni ngumu nazo kutana nazo kutokana mimi mwenyewe na familia yangu, afu jinsi walivyoniweka hivyo nahisi matatizo ndo yanazidi kuendelea.
Na kwa sasa hivi labda wewe ukiwa kama umesema kwamba una familia, familia yako inajikimu vipi na matumizi ya kila siku labda?
Familia yangu haiwezi kujikimu kutokana mimi mwenyewe ndo nishakaa chini kama hivi na ugonjwa washanipa, watu walionipa ugonjwa siujui, na napewa shutuma kutokana mimi mwenyewe tatizo silijui.
Kwa mujibu wa watu ambao tumefanya nao mahojiano ikiwemo jirani pamoja na kaka yako, jana tulifanya mahojiano na kaka yako akaelezea kwamba sababu ambayo imekusababisha wewe kuwa hivi ni kwamba ulikuwa na jeuri kutokana na kwamba ulikuwa una kipato. Sasa ile jeuri ikakupelekea wewe kutembea na wake za watu na wakikufuata unawajibu vibaya. Sasa huyu alikuwa ni mganga wa kienyeji ndio amekufanyia hivi kwa madai ya kwamba umetembea na mkewe. Hilo swala unalizungumziaje?
Mimi siwezi kujua kama nimetembea na mke wa mtu kutokana mke wa mtu ana nembo, na mimi siwezi kujua na siwezi kukubali kama mimi nimetembea na mke wa mtu. Mimi ila jinsi ilivyonitokea ile tatizo naomba mnisaidie. Mnipeleke kwa mtaalamu ili tatizo liishe kutokana mimi mwenyewe na familia yangu na mke wangu na mwanangu nasomesha. Kwa mwaka 1,400,000 nalipia. Kwa hiyo tatizo kama hili naomba mimi nisaidie. Sina maongezi zaidi hayo. Kwa hiyo nyinyi mlivyokuja naomba mnisaidie mimi ili mimi tatizo liishe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na kwa hii sasa hivi hapa labda kazi zako kwa sasa hivi umeacha kufanya na chanzo chako cha kipato sasa hivi ni kipi hasa?
Sina chanzo ya kipato na saizi sina msaada wowote ninaopata zaidi ya ndugu yangu au zaidi ya kaka yangu, ndio anayenisaidia, anamlisha shemeji yake na anamlisha na mpwawe hela anazomtumia. Kwa hiyo jukumu kubwa nimempa Zito, yeye mwenyewe na mke wake na ana familia yake, alafu aendeleze familia yangu mimi. Kwa hiyo inakuwa tatizo hili juu nimemwekea yeye. Kwa hiyo anihudumie mimi, amhudumie mke wangu, amhudumie mwanangu, ahudumie mwanawe. Kwa hiyo tatizo mimi naomba mnisaidie ili hali mimi nitoke.
Je, kwa kama mtu akijitokeza au sisi wenyewe tukiamua kukukutanisha na mganga ambaye anadaiwa kwamba ndo amekufanyia haya matatizo au amekusababishia hii hali, uko tayari labda kumuomba radhi kwamba ulitembea na mkewe na vitu vingine kama hivyo ili upate wewe nafuu ya kuendelea na maisha yako kama kawaida?
Siwezi kumwomba radhi mtu sijajua tatizo ni nini na sijajua kama kweli nimetembea na mke wake. Kwa hiyo siwezi kuomba radhi kitu nisichokijua. Kwa hiyo huwezi kuomba samani kosa hujafanya, itakuwa ni tatizo na utajiongezea tatizo. Utakuwa utatui tatizo ile utajiongezea tatizo. Mimi sijajua, ila yeye akithibitisha kama kweli nimetembea na mke wake, inabidi amwite mke wake na yeye mwenyewe aje naye mke wake ili tuthibitishe kweli huyo utembea naye ndo alikuwa mke wangu. Siwezi kujua. Kwa hiyo mimi naona haya matatizo nimepewa kutokana na wewe mwenyewe ushasema mwanzoni mimi nina kipato. Labda watu wamenichukia kwa ubaya wao, kwa nafsi zao, kwa roho zao, ndo wamenichukia mimi kunifanya hivi. Lakini mimi siwezi kujalisha kama nimetembea na mke wa mtu, na siwezi kukubali kweli kama mimi nimetembea na mke wa mtu, inakuwa sio kweli. Je, huyo mkewe alikuja na yeye, na yeye mwenyewe alikuja mwenye mume wake akaniambia huyu mke wangu nitembea naye na alinifuma naye. Swali linakuja hapo. Mimi naomba mtafuteni huyo mtu mwenye mkewe, muulizeni kweli yule alitembea na mke wako, una ushahidi? Maana kila kitu sasa hivi kinaenda na ushahidi. Kwa hiyo mkinipa ushahidi, vitu vinaonekana kweli, itathibitisha kama kweli mimi nilitembea na mkewe, lakini hapa siwezi kuthibitisha na siwezi kubali kosa nisilolijua. Mimi naomba mnisaidie ile tatizo, kama kuna mtaalamu mnipeleke ili mimi tatizo langu liishi, nimsaidie jamaa yangu anaonisaidia, anasomesha mwanangu, anaomlisha mke wangu na mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Unasema kwamba ushahidi, umezungumzia issue kwamba kama kuna mtu ambaye anadai kwamba umetembea na mkewe awe ana ushahidi. Sasa kwa mfano, hivi karibuni tuliongea na moja kati ya majirani zako akadai kwamba mganga wa kienyeji alishawahi kujaga kukupa onyo kwamba uache kutembea na mkewe, lakini wewe hukumjibu vizuri. Hili swala unalizungumziaje?
Sina kumzungumzia kutokana na wanawake hawana nembo. Na mimi sijui kama huyu mke wa nani. Yeye mwenyewe angekuwa mke wa mtu angejiheshimu. Na mimi sijawahi kutembea na mke wa mtu. Ndio maana nikataka ushahidi. Amlete mkewe aje naye mwenyewe mbele ya nyinyi drama mnashuhudia, aseme huyu mke wangu na uliwahi kutembea naye, na ushahidi uwepo. Vitu sasa hivi vinajionyesha, mitandao ipo wazi. Tunavyofanya hapa vitu vinaonekana. Kwa hiyo mimi ninapo date na mke wa mtu vitu vinaonekana kama yeye ana ushahidi nao. Hata akivituma mtandaoni vinaonekana. Kwa hiyo sio tatizo, nataka ushahidi. Mimi naona kwa majungu yake na kwa maneno yake, kutokana na drama nyenye mshaongea, Suma una kipato. Kwa hiyo labda wanataka wavunje kipato changu na kuniweka hivi ili familia yangu mimi sote waombe msaada kwao ili wao wafurahi. Kwa hiyo tatizo ndio hilo.
Na kuna hii issue ya mkia kucheza. Inakuwaje? Labda ungeelezea, maana ni kwamba ni kila unavyoongea ndo mkia unacheza au kuna muda uwaga unatulia?
Mkia kila ninavyoongea na mnavyokuja nyinyi drama ndio mkia unafanyaje? Unacheza. Kutokana na sijui tatizo ni nini, na sijawahi kutembea mimi mwenyewe nakana kwanza, sijawahi kutembea na mke wa mtu na sina shutuma ya mke wa mtu, kutokana wao wenyewe, kutokana wanabifu na mimi, kutokana na kipato katika huu mji. Kwanza nimewazidi nyota kwa kipato, kutokana na sehemu unapoishi hawakupendi wote, kuna wengine watakupenda na wengine watakuchukia kutokana kwa mambo unayofanya. Ukiwa na kipato, hata askari ukiwa na kipato, yani askari sio rafiki yako. Askari hata akiwa baba yako lazima akuletee defender, kutokana wewe ushakuwa na kipato, alafu kipato unachokipata unamzidi yeye. Mimi nikipata kipato kukuzidi wewe, lazima wewe uchukie. Ana nini? Anafanya nini? Kisa baharini ndo anizidi mimi. Kwa hiyo hilo ndio tatizo labda. Lakini sio kuniambia nimetembea na mke wa mtu. Mimi nakana, sijawahi kutembea na mke wa mtu.
Na sasa hivi hii hali, labda familia yako kwa mfano, labda umesema kwamba una mke, mkeo kwanza amezichukuliaje shutuma za watu wanavyosema kwamba wewe umetembea na mke wa mtu mpaka umerogwa, umetokea na hali kama hii?
Mke wangu lazima anichukulie shutuma. Mwanamke ni mtu wa kuamini. Kila unachomwambia yeye anaamini. Hata akisikia kwa maneno ya watu anaamini. Na unaweza kugombana na mke wako kisa maneno ya watu. Mwanamke akisikia maneno tu, oh, jana umetembea na mtu fulani, yeye anaamini hata kama sio kweli. Kwa hiyo swala hiyo mimi nakana sio kweli mbele ya mke wangu, hata mkimuita, ila yeye hatokubali na hatoamini. Kutokana na sisi mwanamke maneno hajazwa sumu. Unajua maneno ni sumu. Kila unavyomjaza mwanamke anakubali, sio kama mwanamume. Ndio maana tumewekewa kolomeo. Mwanaume ni mtu wa kuvumilia, sio kama mwanamke. Leo hii hujadeti na mke wangu, lakini mtu akitoka akamwambia yule kadeti na mke wako, tatizo hilo. Sijadeti na mwanamke wa mtu, lakini mtu akitoka akisema mmeo jana kadeti na demu fulani, mwanamke anaamini kuliko hata wewe mwanamume jinsi unavyoamini. Wewe mwanamume utapuuzia, lakini mwanamke analiwekea rohoni, anakuwa analikubali. Kwa hiyo mimi hilo tatizo, mke wangu akiitwa akielezea vizuri tatizo, mimi sina tatizo na sijadeti na mke wa mtu, naomba mke wangu anisamee. Ili ni tatizo tu, sijui kisa nini. Labda tunakula vizuri mimi na mke wangu, tuna enjoy ile, tukitoka nini ile, nikirudi baharini ile naoga nini, namchukua mke wangu nini, tunaenda mtaani nini, tuna enjoy ile fresh. Na enjoy naye fresh. Labda lao watu leo inawauma wakanipa tatizo hili, ana enjoy na mtoto fulani, ana nini? Suma ana nini? Anatamba mtaani ana nini? Kisa baharini. Kwa hiyo labda hilo tatizo vile vile kisa mimi na enjoy vizuri. Lakini sio kuniambia nimetembea na mke wa mtu. Kwa hiyo wananipa kosa ambalo sio ulifanya.
Na tokea uwe na hali hii, mkeo ni changamoto zipi anakutana nazo?
Na mke wangu anakutana na changamoto kubwa sana. Ila ananisaidia, kuna ndugu yangu ndo ananisaidia hilo tatizo. Ananilisha mimi, sikatai, ananilisha mimi na ananilisha mke wangu na familia yangu ile anaijali mwanangu. Kwa hiyo mke wangu mwenyewe hatugombani, hatutengani kisa tatizo hili. Mwenyewe mke wangu ananihudumia vizuri. Mpaka leo hii kaniambia oga. Kaniambia Kaniweka hapa mke wangu, kanivesha tenge, kanivaa fulana, kanivesha tenge, kaniambia tulia hapo baba watoto. Ehe. Yeye yupo anatembea. Kisa kakaangu yupo ananihudumia mimi, anamhudumia na yeye, ananiambia kaka, ila anamjali sana kakaangu, ananiambia tatizo litaisha, tutaandamana, tutafanyaje, tutafanyaje. Ila nyinyi drama leo mlivyofika, naomba tatizo mshirikiane na kakaangu, maswali mengi mwojeni kakaangu, tatizo liishe.
Sawa sawa.
Ehe.
Je, labda ningerudia tu kukuuliza kwamba je, utakuwa tayari tukupeleke kwa mtu ambaye anadai kwamba umetembea na mkewe ndio maana akakufanyia hivi ukamwomba msamaha?
Siwezi kumwomba samani na sina uhakika kama nimetembea na mkewe. Kwa hiyo samani unavyoomba, kuwa na usiombe samani kosa ulijui na una uhakika na kosa. Ehe. Kwa hiyo siwezi kuomba samani kisa sijajua nimetembea na mke wa nani na sijatembea na mke wa mtu. Kwanza hilo mimi nakana. Msitaki kunigombanisha na mke wangu. Mke wangu mwenyewe nampenda na yeye ananipenda. Kwa hiyo mnavyoongea, mganga anavyoongea mimi nimetembea na mke wake, mimi nakataa, sio kweli. Ehe. Kwa hiyo tatizo mnanipa tatizo juu ya tatizo. Kwanza hapa nina tatizo. Mke wangu anahudumia tatizo. Alafu hata hizi mke wangu akisikia, kwa hiyo mtampa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi huduma nzuri nitakuwa sipati kwa mke wangu, kumbe ulitembea na mke fulani. Kwa hiyo tatizo nakuwa mimi nazidi kuumia. Ehe.
Leo hapa tumemwona mkeo yupo, tutahojiana naye pia, lakini pia tumemwona mamako mzazi pia yuko hapa. Je, tukizungumza na mamako kwanza ameipokeaje hii hapa hii hali?
Mamangu yali kashajua na kashaipokea vizuri. Mamangu mwenyewe hawezi kulizika na hiari. Na hawezi akakubaliana na hiari. Kutokana na mimi nipo tofauti na mamangu. Ninapoishi mimi na ninapoishi na mamangu tofauti. Kwa hiyo umri ulivyofikia siwezi kukaa nyumba moja na mamangu. Kutokana mimi mwenyewe na familia yangu. Alafu nishakwambia nina mke wangu, na mwanangu. Kwa hiyo siwezi kukaa pamoja na mamangu. Kwa hiyo mamangu kama hiari kaisikia, inabidi mazungumzo mkubwa mpate na mamangu. Na mimi tabia hizo walizonipondea sina. Tabia zinakujaje? Mimi kosa gani? Nimefanya nini? Muda gani? Na saa ngapi? Sijatembea na mke wa mtu.
Sawa sawa. Naam. So je, uko tayari labda tumuite mkeo pia atuelezee changamoto ambazo anakutana nazo na hii hali ameipokea vipi?
Nipotize changamoto ninazopata mimi na yeye jinsi gani anavyonihudumia na jinsi gani anavyonipenda.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa Drama TZ, kama ulivyomsikia muhanga wa hili tatizo ametupa nafasi ya sisi tuzungumze pia na mke wake, na yeye pia aweze kutuelezea jinsi gani anavyo handle hii hali ya mumewe tokea apate hili tatizo, na pia vile vile tutazungumza na mamake mzazi pia ili na yeye pia atupe mawili matatu kuhusiana na hii hali kabla hatujampeleka kijana huyu kwenda kwa mtu ambaye inasemekana ndiye aliyemfanyia hili tukio, yani huyo mganga wa kienyeji. Hali yake anadai kwamba sio nzuri, na kadri anavyozidi siku zinavyozidi kwenda anazidi kuona kama kuna mabadiliko mwilini mwake na vitu vingine kama hivyo.